Katika mji wa Morogoro ametokea nabii wa kweli wa Mungu. Yote yasemayo hutukia kweli kweli. Maelfu ya watu kutoka pande zote za dunia hukusanyika ili kuuliza shida zao. Zote zimekwisha kabisa. Naye ni Nabii Joshua wa huduma ya Sauti ya Uponyaji. Sasa atakuwa akitoa huduma za uponyaji, miujiza na unabii hapa Star TV kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku kupitia kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Usikose, ni wakati wa kutua mzigo wako, maana maelfu wameponywa kabisa. Au piga simu namba 0742 12 12 12. Usikose.
Mtazamaji, naitwa Nabii Joshua. Nimezaliwa kwa ajili yako. Wazazi wangu waliniambia Mungu alizungumza na wao kuhusu kuzaliwa kwangu, na nilipozaliwa walinitaja kwa jina la Nabii Joshua. Nimeishi kwa ajili ya watu tangu nikiwa mtoto mdogo, na kwa namna ya ajabu sana Mungu amenijalia vipawa vya miujiza na uponyaji. Nimeombea watu wengi waliokuwa mautini, wamepata uhai, wameishi tena. Nimeombea watu waliokuwa na ukimwi, wamepona kabisa. Nimeombea watu waliokuwa vipofu, viziwi, viwete na kila aina ya matatizo, wamefunguliwa. Na kwa sababu hiyo namshukuru Mungu amenipa kibali cha kuja kwako kupitia runinga yako kukupa maelekezo kwamba yupo mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Kama unavyofahamu, Elisha alizaliwa kwa ajili ya Naaman. Musa alizaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli kuwatoa utumwani kuwapeleka Kanaani. Paulo alizaliwa kwa ajili ya yule mfu aliyeitwa Lukiko, alimwombea akafufuka kutoka kwa wafu. Unafahamu Petro alipofika kwenye mlango mzuri wa hekalu, alimwinua mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Kwa hakika kabisa nipo hapa kwa ajili yako. Nataka nikuonyeshe kazi ambazo Mungu amenitumia kuzifanya kwa mkono huu alonijalia kuweka juu ya watu. Kazi.
Nini Bwana amefanya juu yako?
Bwana amefanya juu yangu. Nilikupigia simu mimi wewe, nikakwambia nina mgonjwa, niko wilaya ya Bahi. Mgonjwa yule hajiwezi kuongea wala nini, alikuwa ameuma meno. Ukaniambia nichukue maji uombee. Nilipopeleka yale maji alikunywa fundo tatu. Alipokunywa fundo tatu, alipoamka akaamka na akatambua, akasema wewe ni nani, mbona upo hapa? Tukasema tupo hapa kwa sababu ya wewe unaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa Bwana amani. Hebu piga kelele mtu wa Dodoma nisikie. Piga kelele nisikie. Piga. Sema yeye. Kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu.
Kwa njia ya simu nikapiga namba yako, ukaniambia chukua maji. Alikuwa na siku tatu hajala kitu chochote wala maji hanywi, kauma meno tu. Ukaniambia chukua maji, nikachukua maji. Ukaniambia nyosha mkono wako wa kulia, nikanyosha mkono wangu wa kulia. Ukaanza maombi, ukasema amina, tukasema wote amina. Nilipopeleka akapokea, alikunywa fundo tatu. Basi akaanza kusema Kiswahili, huwa anasema Kilugha. Akaniuliza wewe nani? Nikasema mimi hapa. Akasema unatafuta nini hapa? Nikamwambia tupo hapa hospitali kwa ajili yako wewe.
Yaani kwa kawaida yeye hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili.
Lakini moja kwamba mtu aliyekuwa amepoteza fahamu, ameng'ata meno, amezimia na amekufa akiwa hajui Kiswahili. Ameibuka anaongea Kiswahili. Haleluya. Huo ni muujiza, ni double miracles. Haleluya. Leo utapokea double.
Utaachia haya macho au uachii? Tuliache ama tulitoe? Yote haya ni mapepo vipofu. Mmefunga macho na uzazi.
Sasa haiwezekani jamani kuzaa jamani, haiwezekani.
Fire in the name of Jesus. Tayari pepo ametoka. Haya, haya, mfute macho. Mfute macho, mfute macho. Ehe. Haya, mwambie niangalie. Angalia huko. Yeah! Mama, unaona nini? Fanya ninavyofanya, fanya ninachofanya. Fanya ninachofanya. Yesu, Yesu, Yesu. Yeah!
Kweli na mtoto ninakuona. Na nikuona jamani. Kama naona jamani. Nimeona. Amen. Nakuona. Nakuona. Unaenda. Ninakufuata. Nakufuata. Hata kujaza saa. Amen. Nakuona. Nimefurahi. Nimefurahi. Nafurahi. Nimekuona. Yesu asante. Yesu asante. Asante sana. Asante Baba. Asante, miaka nyingi nimeteseka jamani tangia ubinti.
Umefurahi?
Nimefurahi. Sina cha kukupa. Sina cha kukupa Baba. Sina cha kukupa Baba. Nakufuata. Nakufuata.
Yeah! Ni jioni njema ya mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaonewa tena. Sema, sema amen.
Ni wakati wa kumaliza matatizo yetu. Mungu amesikia vilio vyetu, ameziona shida zetu, amemleta mtumishi wake Nabii Joshua kwa ajili ya kutatua yale yaliyoshindikana. Sasa Nabii Joshua atakuwa akitoa uponyaji wa kiungu kupitia kipindi cha Sauti ya Uponyaji hapa hapa Star TV. Usikose. Nabii Joshua anapatikana Morogoro mjini. Uliza kwa Nabii Joshua.
Namshukuru Mungu na kijana wangu huyu alikuwa anasoma St. Pio Kibaigwa, amekuwa kiziwi tangu mwezi wa pili. Tumehangaika mpaka Muhimbili kwa waganga wa kienyeji.
Pole mama yangu, pole sana. Naona una uchungu sana na mwanao.
Asante, nashukuru.
Umeteseka muda mrefu.
Nimeteseka tangu mwezi wa pili, asomi, asikii. Na alirudi shuleni hana ufahamu, masikio yameziba, mdomo umeziba na akili imepotea.
Yaani akawa amefumbwa masikio hayasikii, alafu hawezi kuongea na hana ufahamu
Kabisa, vyote vilifungwa. Na baada ya muda kidogo akaweza kufunguka mdomo na akili ikarudi, lakini masikio tumehangaika kwenda Muhimbili, wapi kwenye maombezi kwa waganga wa kienyeji, hajafunguliwa. Mkutano uliopita nabii nilikuja, lakini Mungu alijua mpango ulikuwa bado. Juzi tulipokuja niliona mwanangu anafurahia anacheka, nikamuuliza unasikia? Akasema mama kwa mbali. Nikasema kaa mwanangu mpaka hadi ahadi ya Mungu ipate kutimilika, na ikatimilika. Mtoto akatoa ushuhuda na anampenda Mungu na hataki waganga wa kienyeji kama unavyomuona nabii. Nasema Bwana Yesu asifiwe, na nikaahidi kuwa mkutano ujao, nikaahidi mkutano ujao nitatoa 100,000 kwa kumshukuru Mungu, na mwezi wa 12 nimeahidi tena kuwa nitatoa 100,000 kwa kumshukuru Mungu, kwa sababu nimeteseka vya kutosha. Msaada unakuwa hafifu hata ndani ya familia yangu.
Pole mama yangu.
Asante, asante, nashukuru.
Ulikwenda mpaka Muhimbili.
Mpaka Muhimbili madaktari wakapima mpaka kipimo cha mwisho, wakasema masikio hayana kazi.
Mpaka kipimo cha mwisho Muhimbili walisema masikio hayana kazi tena.
Walisema hayana kazi tena.
Yesu ni mwema, piga makofi. Mshangilie Bwana. Yeah! Dada, mbona unalia sana?
Nalia kwa ajili ya furaha mdogo wangu kufunguliwa, maana mwezi wa kwanza nilipigiwa simu nilikuwa Sabasaba, nikamfuata Chibaigwa, nilimkuta atamaniki shuleni.
Ulikuta amekuwa bubu, hana akili na ni kiziwi.
Nilikuta tu matroni anasema tumwelewe ndugu yako, nikasema kwa uwezo wa Mungu atafunguliwa. Nilianza kuomba, matroni akaturuhusu tukaondoka, tukamleta moja kwa moja Mirembe, wakampima vipimo vyote, wakasema Muhimbili. Tumetembea kwa waganga na waganga, watu wamejitokeza wamesema hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mungu ameenda kufunguliwa.
Makofi kwa Jehova. Sema ye. Hongera dada yangu, yule ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu kwangu watano, mimi ni wa mtoto wa pili kuzaliwa.
Pole mwanangu. Yesu amewasikia. Futa machozi yako. Yesu amekusikia. Yes, Lord God. Kijana, ulipelekwa Mirembe, ukapelekwa Muhimbili na walisema haiwezekani kabisa. Unajisikiaje leo?
Siku ya kwanza tu kaanza kutupa ile chumvi, nikachukua ile chumvi nikapaka kwenye mishipa ya masikio, nyingine iliyobaki nikalamba. Nimekaa kaa kidogo nikaanza kusikia kwa mbali. Baada ya kukaa kidogo tena masikio ghafla akazibuka, nikasema asante Mungu.
Haleluya!
Mbili walikuwa wanasema hawagundui tatizo. General kwenyewe walipima mpaka mwisho wakasema hawaoni tatizo.
Tunataka uiambie dunia kwamba Yesu amekutengeneza upya.
Ni kweli Yesu ni mweza wa yote, kwa maana wazazi wangu wamehangaika sana. Nilikuwa sipendi dawa za kienyeji, walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanawaleta pale nyumbani, naondoka nyumbani, asikai nyumbani hata siku tano, nalala vichakani, nalala kwenye nyumba za watu, sitaki waganga wa kienyeji. Lakini wazazi wangu wakawa wananilazimisha sana, nikasema mimi sipendi huduma hiyo, lakini wakawa wananilazimisha, wananifanyisha kwa nguvu. Lakini tulivyokuja kwenye semina ya kwanza tukapata yale maji, nikaenda kuyatumia. Tena nilivyokuja kwenye semina ya pili mafanikio yameonekana, na ninawaambia kwamba Bwana anaweza.
Piga makofi, sema Yesu ni Bwana. Huu ni wakati wa kicheko.
Katika mji wa Morogoro ametokea nabii wa kweli wa Mungu. Yote yasemayo hutukia kweli kweli. Maelfu ya watu kutoka pande zote za dunia hukusanyika ili kuuliza shida zao. Zote zimekwisha kabisa. Naye ni Nabii Joshua wa huduma ya Sauti ya Uponyaji. Sasa atakuwa akitoa huduma za uponyaji, miujiza na unabii hapa Star TV kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku kupitia kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Usikose, ni wakati wa kutua mzigo wako, maana maelfu wameponywa kabisa. Au piga simu namba 0742 12 12 12. Usikose.
Naitwa Nuru,
Nuru, wewe ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Chamwino.
Naona ulikuja hapa siku ya kwanza ukiwa hauwezi kabisa.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Ulikuwa unabebwa. Naona leo unatembea.
Nakupenda, uliyekufa msalabani kwa ajili yangu.
Ndipo Joshua, mtoto wa kwetu aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amembariki sana.
Amen.
Hana siri, hana mkono wala mavumba.
Ndio. Ndio.
Ni neno tu mwanangu, tunakula neno tu, neno linaingia mpaka kwenye mifupa. Wewe uliokaa nyumbani na matunguli yako na mikoba yako, wewe wako atakuja huko huko Joshua.
Haleluya. Naitwa mama kwa Yesu amekuponya.
Imevimba.
Ilivimba kabisa.
Kiuno hapa kama jiwe, kifua kama kuna tofali,
Ndio. Ndio.
pumzi nikisimama natetemeka. Watoto wananiangalia.
Nakumbuka nikukuta pale nikasema jaribuni kumuinua, ilishindikana. Ilikuwa ni mara pili ile wanaoshindwa kukubeba mama. Huwezi kutembea.
Wananipeleka na kigari kule chooni,
Wanakubeba kwenye kigari cha matairi manne.
Watumishi wa Mungu, Mungu kawajalia wana roho za imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo walikuwa wanakubeba kwenye kitoroli wanakupeleka uwani. Pole.
Asante Baba, nimepona.
Leo naona unacheza.
Mtazamaji, pasi na shaka imani yako imeongezeka na unatamani kufahamu zaidi. Maelfu ya watu humiminika kutoka pande zote za dunia wakikusanyika hapa mkoani Morogoro kwa lengo moja tu, ili kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo yaliyopo kwenye maisha yao. Na kwa neema ya kipekee kabisa, Mungu amemjalia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua vipawa vya ajabu kweli kweli. Maelfu ya watu hupokea uponyaji na hufurahia vipawa hivi. Na sasa Mungu amempa ufunuo wa ajabu sana mtumishi wake Nabii Joshua. Ufunuo huu ni kuhusu yale maji ya uponyaji ambayo mtumishi wa Mungu ameendelea kuyagawa kwa mamia na maelfu ya watu, nao wamepata uponyaji wa ajabu sana. Kama unavyoweza kuona watu wakimiminika na wakiyachukua maji ya uponyaji na hutoa shuhuda za maajabu na matendo makuu ambayo Mungu amewatendea kupitia maji ya uponyaji ambayo watu wengi wamesafiri nayo, yamekwenda mpaka Ulaya, Marekani na sehemu nyingi za dunia, na watu wamemshuhudia Mungu kupitia maji haya ya uponyaji ambayo mtumishi wa Mungu huyagawa bure kabisa kwa maelfu ya watu. Na sasa siku ya tarehe 4 mpaka 5 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2021, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua atayagawa maji haya bure kabisa kwa watu wote watakaofika. Ni Morogoro mjini, katika kituo cha Sauti ya Uponyaji kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Mahali hapa pana Mungu, Mungu mtenda miujiza.
Nina hakika baada ya kutazama kazi hizi imani yako imekuwa, maana imeandikwa ya kwamba kama hamuniamini mimi, basi ziaminini kazi ninazozifanya. Miujiza yote hii unayoiona imetendeka ni kwa sababu Mungu alinipa njia ya namna gani watu hawa watapona. Alimweleza Musa kwamba nitakufunulia njia ya namna ambavyo utawaongoza wana wa Israeli. Utakapofika Misri utainua mikono yako nami nitaipiga Misri. Mungu amenielekeza niwape watu maji, maji ya kunywa. Na maji haya nimeyapata katika mlima ambao miaka kadhaa iliyopita Mungu alinionyesha mahali ninunue ardhi. Na akasema ukiwa katika ardhi hii ukiomba nitasikia na nitaponya watu. Nilikuwa nimenunua mlima huo, na baadaye akaniambia niweze kuchimba maji kutoka katika mlima huo. Tumechimba maji, yamepatikana, na maji haya yamekuwa ni maji ya uponyaji. Nikiyaombea watu wakichukua wakinywa wanapata uponyaji kabisa. Sasa siku ya tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa kwanza nitagawa maji haya kwa awamu nyingine tena kwa kila mtu atakayejaliwa kufika juu ya mlima huu wa Mungu. Ninakukaribisha usikose. Njoo uchukue maji ya uponyaji, peleka kwenye familia yako, halafu uone maajabu ambayo Mungu atafanya kwako. Huu ni mwaka ambao Mungu anakusudia kurudisha furaha yako iliyopotea kwa muda mrefu, kwa sababu kitabu cha Joeli 2:25 imeandikwa, nitakurudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu. Tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa kwanza hapa Morogoro mjini Kihonda, uliza kwa Nabii Joshua. Ukifika utakwenda moja kwa moja kwenye mlima wa Mungu na kuchukua maji ya uponyaji, na historia ya maisha yako itabadilika, na kamwe Hautajutia maamuzi ya kuliamini jina la Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe sana. Amen.
Huu ni wakati wa kicheko, sio wakati.
Katika mji wa Morogoro ametokea nabii wa kweli wa Mungu. Yote yasemayo hutukia kweli kweli. Maelfu ya watu kutoka pande zote za dunia hukusanyika ili kuuliza shida zao. Zote zimekwisha kabisa. Naye ni Nabii Joshua wa huduma ya Sauti ya Uponyaji. Sasa atakuwa akitoa huduma za uponyaji, miujiza na unabii hapa Star TV kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku kupitia kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Usikose, ni wakati wa kutua mzigo wako, maana maelfu wameponywa kabisa. Au piga simu namba 0742 12 12 12. Usikose.